Mkapa Foundation. Nia na madhumuni ni kuangalia mchango wa hayati Benjamin Mkapa katika sekta ya afya. Jina langu ni Alice Shayo. Ungana nami mwanzo mwisho upate kujua mengi aliyoyafanya hayati Benjamin Mkapa hususan kwenye sekta ya afya.
Benjamin Mkapa ambaye alikuwa rais wa Tanzania kuanzia mwaka 1995 hadi 2005 alichukua nafasi ya kuleta mabadiliko katika sekta ya afya nchini. Urais wake ulitawaliwa na juhudi kubwa za kuboresha upatikanaji wa huduma za afya na ubora kwa mamilioni ya Watanzania. Kipindi cha Mkapa pia kilishuhudia utekelezaji wa kampeni za kitaifa za afya ya umma. Tanzania ilianza mipango kadhaa muhimu yenye lengo la kutatua changamoto kubwa za kiafya za taifa, na moja ya michango hiyo ilikuwa ni kukabiliana na ugonjwa wa ukimwi ambao ulikuwa ukipoteza nguvu kazi ya taifa, ikiwa ni pamoja na chanjo na mipango ya kupambana na magonjwa ya kuambukiza kama vile kifua kikuu. Juhudi hizi zilichukua nafasi muhimu katika kupunguza kuenea kwa magonjwa kama vile malaria na VVU na ukimwi. Na alifanya mikakati madhubuti ya kuanzisha tume ya kudhibiti ukimwi Tanzania, yani TACAIDS, katika kupambana na ugonjwa wa ukimwi.
Dr. Ellen, nimefurahi kukuona.
Asante sana.
Leo Dokta, ningependa sana tumwangalie hayati Benjamin Mkapa kwa mchango wake mkubwa hususan kwenye sekta ya afya. Ni nini mchango wake katika hii sekta ya afya?
Nafikiri mchango wake mkubwa unatambulika toka akiwa katika awamu ya tatu kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia mwaka 95 mpaka 2005. Na mtakumbuka kwamba wakati wake wa uongozi wake ni vingi vya sekta ya afya, lakini vikubwa vitatu nitazungumza haraka haraka. Moja ni lile jambo ambalo tunalifahamu wote kwamba wakati wa awamu yake ndio wakati changamoto ya ukimwi, na yeye katika kutambua hilo aliona kwamba ni muhimu sana tukaweka kipaumbele katika kupambana na ukimwi, na mtakumbuka hata kwamba swala la ukimwi lilikuwa linatakiwa liwe ni lazima lihuishwe kwenye sekta zote na lisiwe tu ni swala la Wizara ya Afya, na hata katika makongamano au mikutano ilikuwa lazima masuala ya ukimwi yajadiliwe. Lakini kikubwa aliweza kuanzisha kamisheni ya kupambana na ukimwi TACAIDS mwaka 2001 kwa kupitisha sheria bungeni ya kupambana na ukimwi. Na pamoja na hilo, wakati huo tulikuwa dawa za ukimwi zilikuwa zimeanza, lakini Tanzania tulikuwa bado hatuwezi kuzipata, kuzi-access hata kama unaishi na virusi vya ukimwi. Wengine mimi nakumbuka nikiwa kama daktari, nilikuwa wakati huo natoa huduma majumbani nilivyo graduate kama daktari mwaka 95. Nikawa najitolea, tunaenda tunawapa tu dawa za kupunguza makali, yani ya maradhi mbalimbali, opportunistic infections, antibiotics na vinginevyo. Tulikuwa tuna ARVs. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais Mkapa akiwa rais kwa wakati huo aliamua kutoa hela za serikali kununua dawa za kwanza za ARV za Tanzania ili Watanzania waweze kupata hizo dawa za ARV. Kwa hiyo hilo nafikiri ni swala la kwanza. Lakini la pili, tutakumbuka pia Tanzania wengi tulikuwa tunatumia bado cost sharing, tunatoa hela ili upate huduma ya afya. Kwa hiyo wakati wa awamu yake alianzisha mfuko wa bima ya afya NHIF ambayo tunaitumia sasa hivi, na hasa ule ulikuwa umelenga kuangalia kwanza watumishi wa umma wasipate kikwazo ya kupata huduma za afya wanapotakiwa kwenda kupata huduma za afya. Kwa hiyo NHIF ilianzisha wakati wake, na kama tunavyoona bado inaendelea kukua, lakini sio hivyo, ni kwamba hata serikali za awamu zilizofuata zimefungua wigo wa bima za afya pia za sekta binafsi kuanzishwa na kuweza kutoa huduma za afya kwa Tanzania. Lakini hata hiyo NHIF sasa imevuka, sio tu ya watumishi wa serikali, imeenda pia kuwahudumia wananchi wa Tanzania wa kawaida pia. Eneo la tatu na la mwisho, sio kwamba hamna mengine, ni kwamba wakati wa Mzee Mkapa yuko anaingia madarakani, nchi yetu kama mtakumbuka ilikuwa bado katika hali tete ya kiuchumi na wafadhili wengi walikuwa wamepungua katika kuleta misaada.
au kusaidia nchi yetu. Alijaribu kujenga hoja na kurudisha imani ya wafadhili na pia kuimarisha mfuko hasa wa sekta ya afya unaitwa Health Basket Fund, ambapo wafadhili wote wanachangia kwa pamoja kwenye ule mfuko na uli uweze kuenda sasa kutoa zile fedha zinapelekwa mpaka halmashauri ziweze kutoa huduma za afya. Na mfuko uko mpaka leo unaendelea na una wadau wengi wa maendeleo wanachangia kwenye huo mfuko. Kwa hivyo ni vitu vikubwa vitatu naweza nikasema.
Tukija hapo kwenye ishu ya ili wimbi la virusi vya ukimwi, ni kitu gani hasa sisi tunapaswa kukifanya ili tuweze kufikia yale malengo ambayo mzee alikuwa anataka yafikiwe?
Labda kuweka sahihi ni kwamba hii ni kamisheni ya kupambana na ukimwi ambayo iko chini ofisi ya waziri mkuu. Kwa hiyo ni chombo cha serikali. Na of course tunaelewa kwenye Wizara ya Afya wana program maalum ya kupambana na ukimwi, kuna program maalum za kupambana na kifua kikuu na kadhalika. Kwa hiyo tukienda mbele kwenda kwenye swali lako, utaona kwamba tatizo la ukimwi hali ilivyokuwa zamani na sasa hivi ni tofauti. Kwa kweli, kusema maambukizi yameshuka kulinganisha na sehemu tulikotoka huko nyuma, na baadhi ya maeneo, mikoa mingine ilikuwa na wengi wanaathirika. Kati ya watu 100 walikuwa wanafika hata 14 mpaka 15 wameathirika. Sasa hivi imeshuka sana. Na hii ni kutokana na jitihada nyingi ambazo ziliendelezwa na awamu za serikali zingine, kwanza katika kutoa elimu ya kinga dhidi ya ukimwi. Hiyo iliendelea. Mtakumbuka awamu iliyofuatia Mheshimiwa Rais Kikwete aliendelea kuhamasisha watu kwenda kujipima, kwa sababu kujipima ni njia mojawapo ya kujikinga na virusi vya ukimwi. Lakini pia huduma zimesambaa sasa nchi nzima, watu kuweza kupata ARVs, zinapatikana katika kituo chochote bila malipo. Sio kama ilivyokuwa zamani, ilikuwa labda ni vituo vichache mpaka vijijini. Lakini pia tumeona kwenye upande wa ukimwi, hata mtu akitaka kujipima sasa hivi anaweza kujipima hata mwenyewe kwa kuanzia nyumbani, alafu anaenda kufanyiwa confirmation vituoni. Kwa hiyo ile imeongeza hamasa zaidi kwanza ya kujikinga, lakini pia hata ukiwa unaishi na virusi vya ukimwi basi unaamini bado maisha yataendelea. Na tunaona sasa hivi vizazi, kwa sababu ya zile dawa za kinga ambazo walikuwa wanapewa mama wajawazito, watoto wamezaliwa na HIV, wanaishi na HIV hata miaka 25. Sasa hivi tuna kizazi mpaka watu wanavyo, mpaka watoto vijana ambao wamezaliwa navyo, wanaishi navyo na wanaendelea kuwa sehemu ya kuimarisha uchumi wetu au maendeleo ya nchi. Kwa hiyo haya ni maendeleo makubwa kwa upande wetu kupambana na virusi vya ukimwi, na Tanzania ni nchi mojawapo ambayo imetambulika kwamba tumeweza kufikia malengo yetu kwa haraka sana, katika yale malengo ambayo tumepewa kimataifa kwamba 95% wao wamejipima, 95% ambao wamejipima waweze kupata dawa, na vile virusi vile vimeshuka viral load zao kwa 95%. Kwa hiyo tunafanya vizuri sana. Lakini kitu ambacho tunachozidi kukiona sasa, kwa sababu mtu anaishi na virusi vya ukimwi kwa muda mrefu, wanatumia dawa. Tunajua sometimes hizi dawa zinakuwaga zina madhara yake kwa njia moja au nyingine, au hata kirusi mwenyewe anaenda anabadilika saa nyingine, analeta madhara mengine ndani ya mwili wako. Lakini pia tunaona hata maradhi mengine kwa sababu kinga zinakuwa chini saa nyingine, kwa sababu wapo baadhi hawafati masharti. Unyanyapaa upo, hatusemi kama upo, lakini labda umepungua kidogo. Tunaona vijana ndio wanaathirika zaidi, na kwa maana hiyo unakuta maeneo mengine ya mwili yanapata madhara. Kwa hiyo labda figo kufeli, tunaona maradhi ya kansa yanaongezeka, na hatusemi tu ni kwa sababu ya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi, ni kutokana na mabadiliko ya maradhi kidunia sasa hivi. Misongo ya mawazo inakuwa ni mingi. Kwa hiyo ukichanganya vyote hivyo, sasa hivi ukimwi hauangaliwi kipeke yake. Lazima uangalie maradhi ya ukimwi, kuishi na virusi vya ukimwi kwa upana wake. Unaweza kupata kifua kikuu. Sasa tunapambana vipi na kifua kikuu? Whether una ukimwi au huna ukimwi. Tunapambana vipi na maradhi mengineo kama ya shinikizo la damu, kisukari na kadhalika. Kwa hiyo hata program zinazokuja nchini au tunazozibainisha katika sekta ya afya, tunaangalia kwa upana wake.
Utawala wa Mkapa uliweka kipaumbele katika ujenzi na uboreshaji wa vituo vya afya nchini kote. Hii ni pamoja na ujenzi wa hospitali na zahanati mpya, hasa katika maeneo ambayo hayajahudumiwa na vijijini, ili kuhakikisha kuwa huduma za afya zinapatikana kwa wananchi wote. Kwa kutambua umuhimu wa huduma ya afya ya msingi, serikali ya Mkapa ilijikita katika kuboresha huduma katika ngazi ya chini. Juhudi zilifanywa kutoa mafunzo na kupeleka wahudumu zaidi wa afya katika jamii na kuimarisha utoaji wa huduma za kimsingi za afya katika jamii.
Dokta, tunaona serikali inapambana na kupeleka watendaji kazi wa sekta ya afya vijijini. Mapengo ambayo yanayojitokeza katika hii sekta ya afya hususan kwenye upande wa utendaji. Nyinyi kama Mkapa Foundation mna mchango gani kuhakikisha mna yaziba yale mapengo ili tufike sehemu ambayo tunapaswa kufika?
Ni swali zuri sana na nitataka nirudi tena nyuma. Wakati hayati Mkapa anaanzisha hii taasisi, alilenga kwamba tusaidie huduma za afya ziwafikie watu walioko vijijini, especially za ukimwi, kwa sababu walikuwa hawawezi kupata access kwenye dawa. Dawa zipo, serikali imeleta, vifaa vipo, lakini wanaotoa huduma ya zile dawa hawapo. Kwa hiyo ndo tukaanzisha mradi unaitwa Mkapa Fellows. Huo ndo mradi wetu wa kwanza, mradi mama ambao tunao mpaka leo. Na nia ilikuwa ni kwamba tuwapeleke madaktari, wauguzi, wataalamu wa maabara, wataalamu wa kutoa dawa, wafamasia, ili watoe zile dawa za ARV kwa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi, lakini pia kuwafuatilia na kuwapima na kadhalika. Kwa hiyo tulivyoanzisha huo mradi, tulivyokuwa tunaanza kwenda kutoa kuimarisha hizo huduma za ukimwi, sambamba wakati huo na wenyewe serikali wanaimarisha kwa maana ya majengo, kwa maana ya madawa, vifaa na kadhalika. Of course na waajiriwa, wataalamu wa afya wanazidi kuja. Lakini jinsi tulivyozidi kuwa tunaenda mbele, tukaona kwamba ndio kama lile nilivyosema mwanzo, sio tu daktari atamhudumia mtu wa ukimwi, atahudumia hata mama mjamzito, atakapokuja mtoto mchanga, maanake ni daktari na ni mtu ambaye ana stadi zote. Kwa hiyo tulipanua wigo wetu, tukasema sasa hawa madaktari au wauguzi wanaoenda wafamasia wasifanye tu kwenye clinic za ukimwi, wafanye kwenye kituo kwa upana wake wote. Na kwa maana kwamba yule mganga mkuu wa wilaya na mkurugenzi wa wilaya ndio atawapangia kazi maeneo ambayo wanaona wanahitajika. Kwa hiyo tukawa tunashirikiana namna hivyo. Hivi tunapangaje kuanzia huko kwenye mkoa, I mean kwenye vituo kuja juu? Wanapangaje bajeti zao? Wanapangaje mipango yao? Je, wanawavutia? Je, wanawasimamia ipasavyo? Wanawapandisha vyeo? Wanapewa stahiki zao kwa wakati? Wanaweza kusomeshwa zaidi? Kwa hiyo tukawa tunajikita zaidi sasa kwenye kuangalia kwa upana wake swala rasilimali watu. Licha ya kwamba tunapeleka idadi, lakini tunaimarisha ule mfumo sasa wa wafanyakazi wote. Maanake hawa fellows wasiwe special, tuangalie wengine wote ambao wanaajiriwa na serikali. Kweli tumejikita zaidi kwenye vituo vya afya vya serikali. Kwa hiyo kwenye eneo hilo sasa tukaona mradi unazidi kukua, na kwa sababu wadau wachache sana, tuseme kama hamna, kwa sababu bado swala la rasilimali watu ni swala la serikali kuchukua kuwa responsible kwenye hilo eneo. Kwa hiyo ni sisi tukawa tumeingia kama very unique kama non-government organization, shirika lisilo la serikali, kusaidia kwenye masuala ya rasilimali watu. Kwa hiyo tukaenda kidogo kidogo tunaimarisha uwezo wa mikoa, wa halmashauri, kuandaa mipango yao, budgets zao. Tukaenda tukaangalia sasa hata ule mwongozo unaotoka wizarani unaosaidia kila halmashauri kupanga mipango, je, ina kipengele cha rasilimali watu? Tukaona hamna, tukajadiliana, tukaona kiingizwe ili kuwe kuna mipango madhubuti. Tukaona serikalini labda mtumishi akitumwa, akipangwa kwenda kazini, anaandikiwa tu nenda akafanya kazi sehemu fulani. Je, akifika anapewaje orientation kwamba unatakiwa ABC, ufuate taratibu hizi, miongozo. Tukaanzisha ile orientation package ikachukuliwa. Tumeenda tena mbele zaidi, tunaona serikali inatoa ajira, lakini bado ajira serikali haiwezi kujaza nafasi zote, lakini wako ambao wako kwenye soko la ajira hawawezi kuajiriwa. Kwa hiyo tuanzishe mkakati wa kujitolea, volunteerism guideline, lakini kuna mwongozo. Wasijitolee tu kiholela. Huo mwongozo ambao tukashirikiana na wizara ukatoka na wenyewe.
Wakati huo sasa na sisi tunatafuta fedha kuongeza bado Mkapa Fellows wengine ambao wanakuja. Kwa hiyo mpaka leo tumeweza kutoa ajira kwenye vituo vya afya karibu watumishi 7,000 ambao wameenda kufanya kazi kwenye hospitali, vituo vya afya na zahanati. Na pia mtakumbuka tulipata janga la COVID-19 la corona, lile kidogo lilitikisha mfumo kwa sababu bado tuna uhaba wa watumishi kwenye vituo vyetu. Kwa hiyo tena ikabidi tupeleke wataalam kwa njia ya dharura. Vyote hivi tunavifanya kwa kushirikiana na serikali. Kwa nini? Na maana yangu ni nini? Ni serikali ndio inatambua mahitaji yako wapi. Alafu sisi ndio tunasema tunaweza tukafanya hili na sisi tunaweza kufanya hili, hili haliwezekani, tunagawana majukumu. Kwa hiyo kwa njia hiyo inakuwa ni rahisi hata katika kupanga mikakati baada ya watumishi wakishaingia kwenye ajira chini ya miradi yetu. Baada ya muda fulani serikali inapotoa kibali cha ajira, pindi inapopata nafasi ya kutoa kibali cha ajira, basi hawa wanapewa fursa ya kuomba na kuangalia jinsi gani wanaweza kuhuishwa. Hivi tunapangaje kuanzia huko kwenye mkoa, kwenye vituo kuja juu? Wanapangaje bajeti zao? Wanapangaje mipango yao? Je, wanawavutia? Je, wanawasimamia ipasavyo? Wanawapandisha vyeo? Wanapewa stahiki zao kwa wakati? Wanaweza kusomeshwa zaidi? Kwa hiyo tukawa tunajikita zaidi sasa kwenye kuangalia kwa upana wake swala rasilimali watu. Licha ya kwamba tunapeleka idadi, lakini tunaimarisha ule mfumo sasa wa wafanyakazi wote. Maanake hawa fellows wasiwe special, tuangalie wengine wote ambao wanaajiriwa na serikali. Kweli tumejikita zaidi kwenye vituo vya afya vya serikali. Kwa hiyo kwenye eneo hilo sasa tukaona mradi unazidi kukua, na kwa sababu wadau wachache sana, tuseme kama hamna, kwa sababu bado swala la rasilimali watu ni swala la serikali kuchukua kuwa responsible kwenye hilo eneo. Kwa hiyo ni sisi tukawa tumeingia kama very unique kama non-government organization, shirika lisilo la serikali, kusaidia kwenye masuala ya rasilimali watu. Kwa hiyo tukaenda kidogo kidogo tunaimarisha uwezo wa mikoa, wa halmashauri, kuandaa mipango yao, budgets zao. Tukaenda tukaangalia sasa hata ule mwongozo unaotoka wizarani unaosaidia kila halmashauri kupanga mipango, je, ina kipengele cha rasilimali watu? Tukaona hamna, tukajadiliana, tukaona kiingizwe ili kuwe kuna mipango madhubuti. Tukaona serikalini labda mtumishi akitumwa, akipangwa kwenda kazini, anaandikiwa tu nenda akafanya kazi sehemu fulani. Je, akifika anapewaje orientation kwamba unatakiwa ABC, ufuate taratibu hizi, miongozo. Tukaanzisha ile orientation package ikachukuliwa. Tumeenda tena mbele zaidi, tunaona serikali inatoa ajira, lakini bado ajira serikali haiwezi kujaza nafasi zote, lakini wako ambao wako kwenye soko la ajira hawezi kuajiriwa. Kwa hiyo tuanzishe mkakati wa kujitolea, volunteerism guideline, lakini kuna mwongozo, wasijitolee tu kiholela. Huo mwongozo ambao tukashirikiana na wizara ukatoka na wenyewe. Wakati huo sasa na sisi tunatafuta fedha kuongeza bado Mkapa Fellows wengine ambao wanakuja. Kwa hiyo mpaka leo tumeweza kutoa ajira kwenye vituo vya afya karibu watumishi 7,000 ambao wameenda kufanya kazi kwenye hospitali, vituo vya afya na zahanati. Na pia mtakumbuka tulipata janga la COVID-19 la corona, lile kidogo lilitikisha mfumo kwa sababu bado tuna uhaba wa watumishi kwenye vituo vyetu. Kwa hiyo tena ikabidi tupeleke wataalam kwa njia ya dharura. Vyote hivi tunavifanya kwa kushirikiana na serikali. Kwa nini? Na maana yangu ni nini? Ni serikali ndio inatambua mahitaji yako wapi. Alafu sisi ndio tunasema tunaweza tukafanya hili na sisi tunaweza kufanya hili, hili haliwezekani, tunagawana majukumu. Kwa hiyo kwa njia hiyo inakuwa ni rahisi hata katika kupanga mikakati baada ya watumishi wakishaingia kwenye ajira chini ya miradi yetu. Baada ya muda fulani serikali inapotoa kibali cha ajira, pindi inapopata nafasi ya kutoa kibali cha ajira, basi hawa wanapewa fursa ya kuomba na kuangalia jinsi gani wanaweza kuhuishwa.
Huu ulikuwa ni mchango ambao Hayati Benjamin Mkapa aliutoa katika sekta ya afya na malengo ambayo aliyaweka kwa kiasi kikubwa yametekelezwa.
Yale malengo ambayo Mkapa alikuwa nayo ya kuanzisha hii foundation, je, nyinyi kama Mkapa Foundation mmeafikia yale malengo?
Ya sisi kama foundation kwa kweli tunaamini tumefikia malengo. Tumefikia malengo na kupitiliza mengine. Na hasa nia yake hayati Mkapa kuanzisha hii taasisi ilikuwa ni kuona kwamba tunachangiaje. Umesema vizuri pale mwanzo, sehemu ambapo kuna pengo, labda serikali haijafikia malengo fulani au imejiwekea malengo fulani ya hayo malengo ya kitaifa ya sekta ya afya.
Ndio.
Kwa hiyo tuna maeneo ambayo kwanza tunayatambua sisi, huwa tunatengeneza mkakati ya miaka mitano mitano. Tulishafanya mkakati wa kwanza, wa pili, wa tatu, tumemaliza mwaka huu Juni. Alafu tunaanza sasa mwingine wa nne ambao utaenda kwa miaka 6 mpaka 2030. Katika hii mikakati siku zote tunachagua vile vitu ambavyo ni vipaumbele kwa serikali au kitaifa ni nini kwenye sekta ya afya. Kwa hiyo kila mkakati tu baada ya hapo huwa tunajipima katikati na mwisho wa mkakati, tumefikia malengo, hatujafikia, na tumevuka kiasi gani. Kwa hiyo kwa kifupi tumekuwa tunavuka malengo yetu. Na moja kwanza tulisema tuhakikishe kwamba swala la rasilimali watu linafanyiwa kazi, linapewa kipaumbele kwa maeneo mbalimbali. Tunaweza kusema labda unaweza kuwa sio kwa idadi kwamba wameongezeka, lakini tumeona wanaodahiliwa, wanaograduate kutoka vyuoni ni wengi sana sasa hivi wa rasilimali watu. Kwa hilo limeongezeka. Lakini vile vile tumeona mipango na attention ya jinsi ya kuandaa mipango na budget imeongezeka. Ingawa tungetamani iwe zaidi. Lakini vyote hivyo tunaelewa pia vina limitation kwa upande wa serikali kwamba kuweza kubudget kuajiri watumishi wote ambao wanahitajika. Lakini lingine ambalo tunaona kwamba limepewa kipaumbele au mtazamo, sasa hivi mipango yetu ya kisekta inaangalia mifumo, kuimarisha mifumo ya sekta ya afya kwa maana ya watumishi, infrastructure, yani miundombinu, takwimu, upatikanaji wa fedha, fedha zinatumikaje za afya, kuangalia masuala ya uongozi wa sekta ya afya, wale wanaochaguliwa ma RMO, ma DMO na viongozi wengine wana sifa na weledi, kuangalia vile vile upatikanaji wa huduma za afya kupitia bima ya afya. Hayo ndio maeneo ambayo yamekuwa sasa ndio kipaumbele au kwa maana yanazungumzika zaidi na zaidi na zaidi. Mzee Mkapa ni mtu ambaye alikuwa wakati anatambua partnerships, yani mashirikiano na wadau wa maendeleo na wengineo, lakini alikuwa anaamini sana lazima sisi wenyewe tutatue matatizo yetu sisi wenyewe na tuendelee kujitegemea sisi wenyewe. Kwa hiyo sisi kama taasisi kupitia bodi yetu tuliona hili toka 2016. Kwa hiyo tukaona hizi, tukajifunza sasa hizi NGOs zingine zinaishi, zingine zinakufa, tufanye nini? Tukasema nafikiri ni lazima tuanzishe kampuni ambayo itakuwa inaendesha, inafanya biashara, inatafuta pesa ambayo pale fedha za wafadhili zitakaposhuka basi zile fedha zinaweza kutusaidia sisi tukaendelea na program zetu zile zile, ili taasisi isiondokane na malengo yake ambayo wamejiwekea.
Huyu ni hayati Benjamin William Mkapa ambaye kwa kipindi chake alianzisha taasisi nyingi ili mradi tu kuleta mapinduzi yenye tija katika sekta ya afya na sekta nyinginezo. Hatutamsahau kwa yale yote aliyoyafanya na alama yake kamwe haitofutika.
Hivi ndivyo ninavyohitimisha kipindi hichi. Tumeona ni jinsi gani hayati Benjamin William Mkapa alivyojitoa katika kuhakikisha tunapiga hatua hususan kwenye sekta hii ya afya. Jina langu ni Alice Shayo. Hadi wakati mwingine.